We Ringo we.
Eh.
Sasa hivi ndo unafanyaje? Unang'oa huo mti, utaung'oa kweli kwa jembe hilo?
Yaani naangalia kila nikiung'oa mnazi nao unadinda.
Sasa unaacha kuja kuchimba mashimo huku nianze kupanda mahindi. Unaenda kuhangaika na mnazi, utaung'oa mnazi kwa jembe?
Unaona?
Limetosha. Chimbaga sasa, unaniangalia tena mimi nawe kama hivi.
Ah, hey, hey, hey. Oh. Kazi hiyo kwanza basi.
Shida yako.
Nataka unisikilize tena unifahamu.
Sawa, nikusikilize nini labda kwa mfano?
Wallah, utanifahamu. Jana humu bandani mwetu hwelala. Na mimi sitaki kujua ulipolala. Lakini nilipokuja hapa jana nkamuuliza huyo komvyani anijibu utumbo. Wasikia? Sasa basi mie nataka unipe ufunguo wangu. Nde nkachonge ufunguo niweke wangu mfukoni. Wenu nyie mutaeka mutakapo. Kunkwenda safari kunrudi. Sawa. Kwerudi fahuwa almuradi. Bas.
Sikiliza, sasa wewe unanilalamikia mimi hayo mambo. Wewe wakati mnanyimana funguo na huyu na ndugu yangu jana, kwa mfano mimi nilikuwepo.
Funguo wewe ndiye akuhusuye, mi huyu sinjui.
Eh?
Sawa, umjui, lakini mimi nilikuwepo. Kwa nini mnaniingiza kwenye mgogoro ambao mimi haunihusu?
Ngoja kwanza mimi hapa niingilie hii hapa mada hii.
Usiingilie.
Eh? Ngoja kwanza hebu nisikilize kwanza. Unajua wewe hapo bwana wewe unashangaa unashadadia eti unaulizia funguo. Hii nyumba inakuhusuje?
He wallah.
Mm.
Kwanza mimi nashukuru wewe kujua kwamba mie ni bwana.
Eh? Ha.
Naam, ukaniita bwana.
Ha.
Sasa ikiwa mie ni bwana, ufunguo we haukuhusu, nyumba we haikuhusu, ituhusuo mie na huyu bibi, maana huyu ndiye niliyemuoa.
Unaona adabu yake, unaona alivyokuwa na adabu. Ina maana mimi huyu ndo bwanangu. Aya, naomba talaka, mimi mkeo.
Mie we sina uwezo wa kukuacha wala kukushika. Uwezo huo nafanya kwa huyu.
Haya.
Huyu ndiye mke wangu.
Mkimaliza competition yenu naomba mtaniambia.
Unaona alivyokuwa na adabu. Unajua mimi naweza nikamzaa huyu.
We Ringo, sasa hapo umezidisha.
Eh.
Unamzaaje huyu na we shemeji yako huyu, wewe unamheshimu hata kidogo ha?
Hapo kweli nimekosea.
Mme wangu huyu.
Hana adabu huyu. Huna machunga we.
Eh.
Naam, huna machunga we.
Unaona huyo, mimi nakwambiaje? Ngoja nikwambie kitu we bwana wewe. Unajua huyu ni dada yangu, alafu wewe hapa nyumbani kakuweka ndani. Yaani hapa wewe unalishwa. Hii nyumba ndio maana nakwambia haikuhusu sana. Ndio maana yake.
Hapa ni husumie.
Ndio.
Hainihusu sana nyumba hii. Ikuhusuye ni we.
Ndio maana yake.
Sasa mie hapa ni husu. We pa kuhusu vipi? Mie we sikujui, hunijui. Ninjuae mie ni huyu. Na ndiye niliyemwambia anipe ufunguo. Bibi we, nataka unipe wangu ufunguo. Mie nilipokushamuona hapa huyu kisirani, najua lolote nitakalolisema haliwi. Sasa naondoka, lakini nikirudi unipe ufunguo wangu nitie mfukoni.
Sawa.
We bwana we.
Hilo tu.
Ngoja nikwambie hiyo funguo hiyo washaimbaga watu. Funguo nitaipata wapi? Upati kitu hapa. Nawe dada, huyu mwanaume umemtolea wapi huyu?
Na we Ringo uwage na heshima, yule ni shemeji yako, ni mume wangu wa ndoa kabisa yule.
Ah, bwana.
Unamdharau sana mpaka unapitiliza.
Ah. Ngoja nikwambie kitu, ni afadhali dada ungeolewa na blanketi, ningejua kabisa kipindi cha baridi tutajifunikia shuka. Bora ingekuwa hivyo.
Na we umeanza kuwa mtambo, hebu chimbaga mashimo pale.
Alafu unajua mimi namuotaga yule.
Unamuotaje?
Ananitokea kwenye ndoto sana, anakuja kwa uwepo wake, ananiambia Ringo, njoo mimi hapa nikuogeshe. Ringo, njoo nikuogeshe. Anataka niogeshe. Jamani.
Alafu na wewe mtambo kweli. Haya.